بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na الباب الخامس الفصل الخامس. Katika kikao cha jana tulianza kuzungumzia madhhabu ahli sunnati wal jamaa فيما حدث بين الصحابة من القتال والفتنة. Madhehebu ya ahli sunnati wal jamaa katika yale yaliyotokea baina ya masahaba katika vita na fitna. Tulitaja katika kikao kilichopita sababu iliyopelekea kutokea fitna baina ya masahaba na kuwa chanzo chake ni Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Tukataja maneno ya Imam Ibn Abi al-Izz al-Hanafi rahimahullahu ta'ala katika sharhi yake aliyosherehesha al-Aqida at-Tahawiyya. Na leo biidhnillah ta'ala tukiwa tuendelea na maudhui hiyo, tuifikia kusoma maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: فلما قتل عثمان رضي الله عنه تفرقت القلوب وعظمت الكروب وظهرت الأشرار وذل الأخيار، وسعى في الفتنة من كان عاجزا عنها، وعجز عن الخير والصلاح من كان يحب إقامته. Alipouawa sahaba Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda, tafarraqat alqulub, nyoyo zikafarikiana. Na kutoka fitna ya kuuawa kwa Uthman mpaka leo Waislamu hawajawahi kuwa kitu kimoja. Angalia shari ya kutoka nje ya taa ya mtawala. Kutoka zama hizo mpaka leo twaishi katika athara ya fitna walioifanya Khawarij dhidi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa ardhahu. Wa'adhumat al-kurub, majanga yakawa makubwa dhidi ya Waislamu. Wadhaharat al-ashrar wa dhalla al-akhyar, watu wa shari wakadhihiri na watu wa kheri wakadhalilishwa. Wasaa fi alfitnati man kana ajizan anha, na hivi ndivyo inavyotokea inapotokea fitna. Wale ambao walikuwa hawawezi kuifanya fitna Wakati kiongozi yupo ndio husimama sasa wakaanza kufanya fitna, sababu hakuna wa kuwazuia. Watu wanapoambiwa umuhimu wa suala la kumtii kiongozi ni kwa sababu ya shari kubwa iliyoko ndani ya kutoka nje ya taa ya kiongozi. Na ikiwa mtu hafahamu haya maneno tunayoyasema saa hii, basi afungue macho aangalie katika nchi zilizofanya kitendo kama hiki apate mazingatio. Hivi tangu nchi ya Somalia watoke nje ya taa ya mtawala na kumpendua, ishakuwa nchi mpaka leo? Mpaka leo hakuna nchi. Nchi ya Libya walipomuua mtawala wao, kuna nchi mpaka leo? Hakuna nchi, hakuna kiongozi anayeeleweka. Na mifano haya iko mingi hai leo. Angalia Yemen, namna hali ilivyokuwa mbaya katika nchi kama ile, hakueleweki nani mtawala nani mtawaliwa. Jambo la kutoka nje ya taa ya kiongozi lina shari kubwa sana ndani yake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza sana suala la kuwatii viongozi hata wakiwa madhalimu. Dhulma ni yao wenyewe, watakwenda kutana na Mola wao. Allah subhanahu wa ta'ala atawahesabu kwa dhulma walioifanya. Lakini wewe ni juu yako kuithamini ile amani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, ni neema. Kwa hivyo watu wa shari wakadhihiri na wakaikimbilia fitna wale ambao walikuwa hawawezi kuifanya wakati wa utawala wa Uthman radhiyallahu anhu arda. Wa'ajaza 'anil khairi was-salah man kana yuhibbu iqamatahu. Na hivi ndivyo inavyokuwa. Ikawa wale wanaotaka kufanya khairi wameshindwa kuifanya ile khairi, hawawezi kuifanya, hakuna amani, hakuna istiqrar. Fabay'u amir almu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Waislamu wakampa bai'a amir almu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda. وهو أحق الناس بالخلافة حينئذ وأفضل من بقي. Na yeye ndiye alikuwa na haki zaidi ya kuwa khalifa wakati ule, sababu yeye ndiye mbora katika wale waliobakia baada ya Uthman radhiyallahu anhu, waliobakia ni yeye. Lakin kanat alqulubu mutafarriqa, lakini ilikuwa nyoyo zishafarikiana. Wanaru alfitnati mutawaqqida, moto wa fitna ulikuwa wawaka. Falam tattafiq alkalima walam tantadhim aljamaa, kalima ikawa ya Uislamu haijafikiana kuwa moja, na jamaa ya Uislamu haikupangika kisawasawa. ولم يتمكن الخليفة وخيار الأمة من كل ما يريدونه من الخير. شيخ الإسلام asema hakumakinika khalifa na wabora katika huu umma katika kila walichokitaka katika khairi, hawakumakinika kukifanya. Wadakhala fil furqati wal fitnati aqwamun wa kana ma kana, wakaingia katika furqa na fitna baadhi ya watu, yakatokea yaliyotokea, yakajiri yaliyojiri baina ya masahaba. وقال أيضا مبينا عذر المتقاتلين من الصحابة في قتال علي ومعاوية. Na akasema tena Sheikh ulislam akibainisha udhuru wa wale waliopigana katika makundi mawili, kundi la Ali bin Abi Talib na kundi la upande wa Muawiya radhiyallahu anhu wa arda. Ni jambo hatuwezi kulikimbia, ni kweli lilitokea. Sheikh ulislam akazungumza maneno mazuri sana ya kuwapa udhuru masahaba katika hili. Qala wa Muawiya lam yad'i al-khilafa. Yataka tufahamu Muawiya hakudai wakati wa Ali bin Abi Talib kuwa yeye ni khalifa, hilo hakulidai, na hili muhimu sana lieleweke, asije akajamshia akakuchanganya akili.
Na nashangaa kuna baadhi ya khurafiyin wakizungumza mashia kwambia mashia bwana wajua tarehe wale, tarehe ya nani? Ya punda. Tarehe ya nani? Nani aliyekuambia mshia ajua tarehe? Mshia ajua tarehe gani? Tarehe ya uongo. Hakuna wanachokijua isipokuwa alkadhib wazura ala sahaba, wawazulia uongo masahaba Mtume sallam ambao hawanao. Sheikh al-Islam asema wa Muawiya lam yad'i al-khilafa, Muawiya hakudai hata siku moja wakati wa Ali bin Abi Talib kuwa mimi ndio khalifa, la. Walam yubaya' lahu biha hina qatala Ali, na wakati alipopigana vita na Ali bin Abi Talib hakupewa bai'a kuwa yeye ndio khalifa, hata na wale watu wake walikuwa pamoja na yeye. Walam yuqatil ala annahu khalifa, wala hakupigana kuwa eti yeye ndio khalifa, Ali awe chini yake, la. Wala annahu yastahiqu alkhilafa, wala hakupigana kuwa yeye ndo anastahili ukhalifa, la. Wakana Muawiya yuqirru bidhalika liman sa'alahu anhu, na Muawiya alikuwa hilo akilikubali kwa yote anayemuuliza, kwani wewe wapigana wewe ndio khalifa? Asema la, mimi sijapigana kuwa ni khalifa. Wala kana Muawiya wa ashabuhu yarawna an yabtadi'u Aliyan wa ashabahu bilqital, wala hakuwa Muawiya na wale waliokuwa na yeye wakiona kuwa wawaanze vita Ali bin Abi Talib na wenzake, la, wala wakusudia hilo. Bal lamma raa Ali radiyallahu anhu wa ashabuhu annahu yajibu alayhim ta'atuhu ومبايعته إذ لا يكون للمسلمين إلا خليفة واحد، وأنهم خارجون عن طاعته يمتنعون عن هذا الواجب وهم أهل شوكة، رأى أن يقاتلهم. Mtu aweza kuuliza na Ali bin Abi Talib mbona yeye akawapiga vita pia? Naam, Ali alikuwa na haki, angalia ijtihadi yake. Ali bin Abi Talib ashapewa bai'a kuwa yeye ni khalifa upande wake, yeye na wafuasi wake, akaona kuwa hawa walioko upande wa pili wana uwajibu wa kunitii mimi kama kiongozi, kwa sababu katika umma hakuna makhalifa wawili, khalifa ni mmoja. Na Mtume sallam ametoa ruhusa kwa wakipewa bai'a makhalifa wawili, akatukichwa yule anayekuja baadaye au wawe, sababu ni wajibu juu yake kumtii yule khalifa wa kwanza, wajibu kumtii. Kwa hiyo upande wa Ali bin Abi Talib na wale waliokuwa na yeye wakaona kuwa hawa wana uwajibu wa kuwatii wao, kuwafuata, sababu khalifa ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu warda, ana haki ya kutiiwa. Hatta yuaddu hadha alwajib, au wapige vita mpaka watekeleze huu wajibu. Fatahsulu at-ta'atu wal jamaa, itokee taa na waislamu wa kitu kimoja. Wahum ay Muawiya wa man ma'ahu qalu inna dhalika la yajibu alayhim, na upande wa Muawiya radhiyallahu anhu wenzake si wajibu juu yetu sisi kuwatii. Wa annahum idha qutilu ala dhalika kanu madhlumin, na wakasema mkitupiga vita kwa hilo mtakuwa mtudhulumu sisi. Qalu lianna Uthman qutila madhluman biittifaqi almuslimin, sababu Uthman aliuawa madhlum kwa ittifaqi ya Uislamu, hakuna ikhtilaf baina yao. Waqatalatuhu fi askari Ali, na waliomuua Uthman wakajificha katika kambi ya Ali bin Abi Talib, alikuwa hawajui Ali bin Abi Talib. Muawiya amwambia watoe hao waliomuua Uthman, wauawe na wao kama walivyomuua Uthman. Ali bin Abi Talib aona la, mpaka mwanzo wewe ukubali kunitii mimi kama khalifa, uwe chini yangu, kisha tutawatoa, maana si wajui mimi sahi. Kwa hivyo ikawa kuna suu tafahum katika yale mambo, huku hawa hawaelewi hawa ni kwa nini wapigana, hawa hawaelewi kwa nini wapigana. Fitna ishatokea. Wahum ghalibuna lahum shauka, na wale waliomuua Uthman walikuwa na nguvu na walikuwa kundi. Fa idha mtana'na dhalamuna wa'tadaw alaina, tukiwa tutawacha wale watatudhulumu sisi pia, watatufanyia uadui sababu wako bado pale. Wa Ali la yumkinuhu daf'uhum, na Ali hawezi kuwazuia wale wa kundi kubwa. Kama lam yumkinhu ad-daf'u an Uthman, kama vile hakuweza kumtetea Uthman radhiyallahu anhu akauawa ndani ya nyumba yake.
Wa innama alaina an nubayi'a khalifatan yaqdiru ala an yunsifana wa yabdhula lana al-insaf. Sisi tutampa bai'a khalifa ambaye atatufanyia uadilifu na insaf, awalipize kisasi wa uaji wa nani? Wa Uthman. Na Muawiya alikuwa ni Umawi kama vile Uthman radhiallahu anhu. Kwa hivyo Uthman ni jamaa yake, ana haki ya kudai damu yake. Kwa hapa ndio kukatokea suu tafahum, na ilifikia masahaba mpaka wakakubaliana kuhukumiana na kitabu cha Allah, wakakubaliana wachague kutoka hawa na kutoka hawa, wale watakao kuwa kwa niaba yao wakae chini wasikilizane. Ule usiku wa kusikilizana ule, kila mmoja amelala kwenye kambi yake. Wale wauaji wa Uthman wakajua hapa hawa mabwana wakikubaliana sisi tutafanya nini? Tutapatikana, tutauawa. Wakaanza kutupa mishale usiku upande wa pili. Wale wakasema nini? Hawa wametufanyia khiana. Kumbe waliofanya khiana nani? Wauaji wa Uthman, Khawarij. Kwa hawa wakasimama kuja vitani, sababu ni vita sasa. Hawa upande huo Ali bin Abi Talib hajui kwa nini hawa wasimama wapigana, kwa sababu hajui kama wale jamaa wametupa mishale kule na kuanzisha vile vita. Asema mbona wale wamfanya khiana, sisi tumewaambia tutakubaliana kesho, na wansimama wataka kuja kutupiga vita. Haya, tusimame na sisi. Vita vikaanza baina ya masahaba, waliuawa waliouawa, walisalimika waliosalimika. Haya yalijiri baina ya masahaba, lakini wote wawili ni kwa ijtihad walioifanya, hakuna aliyekusudia ovu katika wao. Sasa sisi juu yetu nini? Haya yashatokea. Sisi Waislamu tuliokuja baada ya hapo, jukumu letu nini? Qala Sheikh Al-Fawzan: ومذهب أهل السنة والجماعة في الاختلاف الذي حصل. مذهب يا أهل السنة والجماعة katika ikhtilaf iliyotokea baina ya masahaba, والفتنة التي وقعت من جرائها الحروب بين الصحابة, na fitna iliyotokea ambayo ndani yake kulitokea vita baina ya masahaba, yatalakhasu fi amrayn. Kiufupi sisi tunachotakikana kufanya yaje katika mambo mawili. Al-amru al-awwal annahum yumsikuna 'anil kalami fima hasala baina as-sahaba. Ahli sunna wafunga midomo katika yale yaliyojiri baina masahaba, yawache kule kule. Wayakufuna 'anil bahthi fihi, hawafanyi utafiti katika hilo jambo. Yule alisema hivi na yule alisema hivi, haituhusu ile, wachana nayo. Lianna tariqa as-salama huwa as-sukutu an mithli hadha, kwa sababu njia ya amani na salama ni kunyamaza haya yaliyojiri baina ya masahaba. Wewe leo yakitokea mamako na babako wamekosana nyumbani, huyanyamazia, ushindwe kunyamazia masahaba? Ama babako na mamako hujaona nyumbani wakitukanana? Yatokea, binadamu wakosana, huyu akamnyanyulia huu sauti, huyu akamnyanyulia sauti, kisha basi akaisha. Na ndivyo yalivyo kule upande wa maadui kama wa Roma na wengineo. Ilivyotokea fitna baina ya masahaba, walikuwa wakijaribu jaribu kuja karibu katika mipaka ya nchi za Kiislamu. Wakati ule Waroma walikaribia upande wa Sham, ambapo alikuwa Muawiya yuko kule. Muawiya akaandika barua kwa mfalme wa Roma, akamwambia, wallahi nimeona mwanza kukaribia katika mipaka ya Waislamu. Hii barua ikikufikia komeni na mbaki huko mliko. Wallahi nitasuluhishana mimi na ibn ammi yangu Ali ibn Abi Talib, tuandae jeshi tu. Asingesema maneno haya kama walikuwa na chuki ndani ya nyoyo zao. Tuandae jeshi tuje tuwamalize nyote huko mliko, au tuje tuwavamie katika nchi zenu. Maneno kama makali. Jamaa wakaogopa wakarudi nyuma, sababu ndivyo walivyo maadui wa Waislamu, wachukua nafasi ya ikhtilafi inayotokea baina ya Waislamu, wakaja wakaingia katikati yao. Lakini Muislamu atakana awe mwerevu.
Kama alivyokuwa Muawiya radhiallahu anhu arda. Na wala hakukubali hata siku moja atukanwe Ali bin Abi Talib mbele yake, alikuwa akubali, na Ali hilo yalijua radhiallahu anhu arda. Kwa hivyo ni kunyamaza, na sisi twasema kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina ja'u min ba'dihim, wale waliokuja baada ya masahaba wasema nini? Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Nani ambaye haijui dua? Kila siku tusikia somo hii dua, sisi tuombea masahaba. Kwa nini tuombea maghfira? Kwa sababu binadamu waweza kuwa wamekosea. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Na pia tumuomba Allah asijalie katika nyoyo zetu chuki, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Al-amru athani الإجابة عن الآثار المروية في مساويهم وذلك من وجوه. Jambo la pili, jawabu la yale yaliyopokelewa katika mabaya kuhusu masahaba. Watu sahaba huyu alifanya hivi, sahaba huyu alifanya hivi, mambo mabaya ni wapokea. Haya yana majawabu yake. Majawabu yake ni marefu kidogo hapo, pengine labda nitagusia baadhi yake kisha tutayamalizia. Alwajhu alawwal anna hadhihi alathar minha ma huwa kadhib. Haya mapokezi kuna yale ambayo ni uongo, hawajasema hivyo masahaba wala hawajafanya. Qad iftarahu a'da'uhum, maadui zao wamewazulia, liyushawihu sum'atahum, ili kuharibu sifa nzuri za masahaba. Alwajhu athani anna hadhihi alathar minha ma qad zida wa nuqisa fihi. Hizi athar kuna nyingine zimeongezwa, nyingine zimepunguzwa. Waghuyira an wajhihi sahih, na kubadilishwa katika wajhi wake wa sawasawa. Wadakhalahu alkadhib, kaingia uongo pale ndani. Fahuwa muharrafun la yultafatu ilayhi, ni jambo muharraf, watu wasiangalie kitu ambacho kumetokea distortion pale ndani, usiangalie. Alwajhu athalith, na hili muhimu sana, anna ma sahha min hadhihi alathar wa huwa alqalil, kile kilichothubutu katika hizi athar, katika yale yaliyojiri baina masahaba na ni chache, hum fihi ma'dhurun, masahaba wana udhuru, liannahum imma mujtahiduna musibun, sababu imma wamejitahidi wakapata, wa imma mujtahiduna mukhtiun, ama wamejitahidi wakakosea. فهو من موارد الاجتهاد الذي إن أصاب المجتهد فيه فله أجران وإن أخطأ فله أجر واحد. Masahaba wako baina ya vitu viwili, imma awe amepata ana ajiri ngapi? Mbili, na imma awe amekosea ana ajiri moja. Wal khata'u maghfurun, na lile kosa atasamehewa kwa sababu afanya ijtihad. Lima fi alhadithi anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha ijtahada alhakim fa asaba falahu ajran. Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenye kuhukumu akijitahidi akipata atapata ajiri mbili, ajiri ya kujitahidi na kuipata ile ya sawa. Wa in ijtahada fa akhta falahu ajrun wahidun, na akifanya ijtihad akikosea na ajiri ngapi? Moja. Masahaba wako kwenye ajira, mimi na wewe ndio tutakula hasara tukiwazungumza vibaya. Wao wako kwenye ajiri imma moja imma mbili, aliyepata na mbili, aliyekosea na moja, na kosa shasamehewa. Alwajhu arabi' annahum bashar, masahaba ni binadamu, yajuzu ala afradihim alkhata, mmoja mmoja hukosea, ni binadamu. Ijma' yao hawakosei katika ijma', lakini mmoja mmoja waweza kukosea binadamu. Fahum laysu ma'sumina min adh-dhunubi binisbati lilafrad, hawajahifadhiwa kutokamana na dhambi tukiangalia mtu mmoja mmoja katika masahaba. Lakinna ma yaqa'u minhum falahu mukaffiratu adidatin minha, kisha akataja, lakini kile kinachofanywa katika makosa na sahaba kuna sababu ya yeye kusamehewa. Kisha akataja sababu ambazo zapelekea wale masahaba kusamehewa. Ya kwanza aliyoitaja An yakuna qad taba minhu, awe yule sahaba ametubia na ile dhambi. Wat-taubatu tamhu as-sayyi'ata mahma kanat, na tauba yafuta kosa hata likawa lile kosa ni kubwa kiasi gani. Kama jaat bihi al-adilla, kama ilivyokuja katika dalili. Wat-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu, asamehewa madhambi yote mtu akitubia kwa Allah. Pia katika sababu, anna lahum min as-sawabiqi wal-fadhaili ma yujibu maghfirata ma sadara minhum, wana mambo wameyafanya mengi, wametangulia katika mambo mengi ambayo yapelekea wao kuwajibika kusamehewa yale walioyafanya, in sadara, ikiwa kutakuwa kumetokea kosa lolote walilofanya. Qala ta'ala innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at, mema huondoa yale maovu na kuyafuta. Walahum min as-suhbati wal-jihadi ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ma yaghfiru al-khata al-juz'i. Na masahaba kule kuwa yeye sahaba tu. Wewe angalia leo kwa mfano, sisi leo waonaje ukamuota Mtume sallallahu alayhi wasallam, utasikiaje leo usiku ukienda ukilala inshallah umuote Mtume sallallahu alayhi wasallam alayhi salatu wasallam, kisha zungumze na wewe, umsalimie, umwamkue, uzungumze naye. Asubuhi sijui kama kutaketika kweli. Umuote Mtume sallam katika sura yake ile ile. Asubuhi akiamka, sijui ninafanya nini mimi. Ajifikiria sasa amali gani ameifanya imempelekea yeye mpaka Allah amempa fadhila kubwa ya kumuota Mtume Muhammad sallam. Amemuota Mtume sallam, ile furaha anayokuwa nayo. Waonaje walioishi naye Mtume sallam walikuwaje? Yani akiwa na tatizo enda kumuuliza, ya Rasulullah, wasemaje kuhusu jambo fulani, hukumu yake ni nini? Amuuliza mwenyewe Mtume sallam. Waonaje wale waliokaa na Mtume sallam apanda mnyama pamoja na Mtume sallam? Waonaje mfano wa Muadh? Mtume sallam amwambia, ya Muadh, wallahi inni uhibbuk. E Muadh, wallahi mimi nakupenda. Mtume sallam amwambia Muadh. Walikuwa waishi vipi wale masahaba? Ushawahi kutasawar jambo kama hili? Sasa sahaba kule kusuhubiana na Mtume sallama tu, kuwa na Mtume, hiyo ni fadhila kubwa Allah amempa, kubwa sana. Leo nasema watu watamani kuota, atamani mtu amuote Mtume sallama amuone hivi Mtume sallama huyu hapa, kwa sababu ukimwota Mtume sallama katika sura yake ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba nayo, si mwingine ni yeye, si mwingine ni yeye mwenyewe umemuona, wazungumza na Mtume sallama mwenyewe. Fa subhanallah, angalia masahaba walipopata fadhila kubwa kama hii. Kadhalika aljihad, jihad waliopigana katika safu na Mtume sallam, wakamnusuru Mtume sallam. Haya yote yapelekea wao kusamehewa madhambi yao waliyofanya. Kadhalika annahum tudha'afu lahum alhasanatu akthara min ghayrihim, masahaba mema yao wapewa zaidi kuliko wengine waliokuja baada yao. Wala yusawihim ahadun fil fadli, hakuna yeyote hata akafanya amali atakayoifanya hawezi kufika fadla ya sahaba. Ndio mmoja aliposema kumwambia Al-Hasan al-Basri rahimahullah, kuna mtu apima baina ya Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah na Muawiya, akamwambia la ghubar fi anfi Muawiya, wacha Muawiya, vumbi katika pua ya Muawiya akiwa na Mtume sallam afdalu min Umar ibn Abdul Aziz, ni bora kuliko Umar ibn Abdul Aziz, vumbi katika pua ya Muawiya. Usifananishe sahaba na yoyote mwingine, haiwezekani mtu yoyote kufika fadhila ya masahaba vile utakavyofanya amali. Waqad thabata biqauli Rasulillah sallam annahum khairul qurun, imethubutu kwa kauli ya Mtume sallam kuwa wao ndio karne iliyo bora kabisa, golden era ambayo haijatokea tangu kuumbwa kwa Adam alayhi salam. Hakuna mtume yoyote ambaye amepata masahaba kama masahaba Mtume Muhammad sallam, wafuasi kama masahaba Mtume sallam hakuna, na wala baada yao hakutoonekana mfano wao, hakuna mfano wao. Ndiyo karne iliyo bora kabisa baada ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam.
Wanaofuata masahaba wao ndio bora kabisa. Wa anna almudda min ahadihim idha tasaddaqa bi, akitoa kibaba hivi mikono yake miwili akashika akatoa ngano ama mtele, akashika akatoa sadaka yeye, na wewe ukachukua mfano wa Jabal Uhud, ile majabali yanayofuatana ya Uhud yale yote yale dhahaban, yakawa ni dhahabu, ukayatoa kwa ikhlas fi sabilillah, huwezi kufika ngano alizozitoa sahaba kwa mikono yake miwili, hufiki, huwezi kufika daraja hiyo. Afdalu min jabali Uhud dhahaban idha tasaddaqa bihi ghayruhum radiyallahu anhum wa ardahum. Maneno ya Sheikh al-Islam mpaka mwisho wa maelezo atakuja kueleza insha Allah taala. Naona wakati umesonga sana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.